Na mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ndo amewasili hapa Muhimbili katika wodi ya Sewahaji kwa ajili ya kuja kumuona kijana Pascal Cassian ambaye ni mshiriki na mshindi wa BSS Bongo Star Search 2009 ambaye alipata ajali na akapata matatizo ya mifupa, nyonga zikateguka, lakini kikubwa ni kwamba kibofu cha mkojo kimesogea na sasa hivi bado anasumbuliwa na kibofu cha mkojo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na waandishi wa habari leo amefika hapa kwa ajili ya kuja kumuona Pascal, kuongea naye mawili matatu. Kikubwa Pascal ambacho alikiongea ni kwamba anahitaji kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi.
Mimi nitoe shukrani kwa vyombo vya habari vya kidini na zisizo za kidini, waandishi wa habari ambao umejumuika hapa wote, kwa kweli mmepaza sauti mpaka mmefika hapa. Ni upendo wa namna gani ambao mnavyoshikamana na kiongozi wetu RC Makonda, maana msingekuwa mna kiongozi mwenye moyo wa Mungu na imani kwamba ninyi wenyewe msingekuwa pamoja na yeye.
Naanza kwa kuwashukuru nyinyi kwa kazi kubwa mlioifanya. Nyinyi ndio mnatuunganisha kati ya serikali na wananchi. Kuna wakati hatujui nini kinafanyika kwa wananchi, lakini kupitia nyinyi tunapata kufahamu nini kinafanyika. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini la pili, naomba kuwashukuru sana madaktari wetu kwa kazi kubwa walioifanya, kuanzia mkurugenzi mpaka wakuu wa idara, na hatimaye ndugu yetu Pascal ameweza kufika Muhimbili siku ya tatu leo na ameweza kuhudumiwa ndani ya Muhimbili, lakini pia na Mloganzila ambao mnafahamu ni hospitali kubwa ambayo serikali pia imewekeza kwa vifaa na wataalamu wengi, na ameenda kwenye hizo hospitali zote mbili kubwa ili kuhakikisha tunapata majibu sahihi kwa ajili ya manufaa yake binafsi, lakini pia kwa ajili ya ujenzi mzuri wa afya zetu. Shangaa kuna watu wapo lakini hawahangaiki ku. Kwa hilo la pili la kwamba ninawashukuru sana madaktari wetu kwa sababu sisi kama viongozi tunategemea sana kufanya maamuzi kutokana na wataalamu, na wataalamu ndio ambao wanaweza kutuambia nini cha kufanya. Lakini la tatu ni mshukuru Mrisho Mpoto pamoja na Yasini, kwa sababu niliona kupitia kwa Mrisho, lakini pia nikaja kuona habari za Pascal kutoka kwa Yasini. Maana yake walitake initiative za kwenda mpaka nyumbani kwake, na ndio kazi kubwa ambayo nyinyi waandishi wa mnaifanya pia ya kulibua jambo, na sisi tunapata kufahamu na mwisho wa siku tunafanya maamuzi. La mwisho ni kwamba nimepewa maelezo na daktari, na yeye kwa ufupi anasema, na kwa kazi walioifanya na vipimo walivyofanya wamepata matumaini ya kwamba mgonjwa wetu anaweza kutibiwa na kwa kiwango kinachostahili, Mungu ikimpendeza anaweza kupona na kurudi kama ambavyo anatakiwa kuwa. Kwa hiyo kwa matumaini hayo tumekubaliana ya kwamba yeye kama mkuu wa idara ambaye atasema pia atawasiliana na madaktari wenzake waliobobea kwenye mambo kama haya, kwa sababu na yeye ni mbobezi kwenye hayo maeneo. Na nafikiri mumeona hata kwenye ile wodi tumepita kuwasalimia wagonjwa mbalimbali, wote hawana tofauti sana na changamoto ambazo ndugu yetu anazo, lakini wanaendelea vizuri na wengine wameshapona, wanategemea kesho kuondoka. Ni kazi ambayo wamekuwa wakifanya Muhimbili na watu wengi wamenufaika na hiyo huduma na hatimaye wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa ndugu yetu Pascal, kwa sababu alipata ajali, maana yake kuna changamoto za hapa na pale, na ndio maana anasema yeye mwenyewe kweli kweli anaumwa, lakini matumaini tuliokuwa nayo ni makubwa. Sasa yeye anafanya process ya kuwasiliana na madaktari wenzake ili tuweze kuona tunakompeleka na kule atakakokwenda aweze kupata yale matibabu tunayotaka ya kiwango cha juu kama ambavyo Muhimbili natamani aweze kuhudumiwa. Kwa kifupi ni hivyo, mambo yakikamilika gani kwa daktari gani, lakini yote yanafanyika chini ya usimamizi wa kitengo cha mambo kama ambayo Pascal anayo hospitali yetu ya Muhimbili hapa Dar es Salaam.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru kwa ujio wako na kwa maelekezo yako kuhusu tiba ya ndugu yetu Pascal Cassian. Tulimpokea Pascal Cassian siku tatu zilizopita kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tumemfanyia vipimo. Tumefika mahali ambapo tumejua tatizo lake, na kama alivyokwisha kutangulia kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tunafanya jitihada za kuwasiliana na wenzetu nje ya nchi. Sio kwamba Hatuwezi kumtibu Pascal hapa, ila ni kijana ambaye naye ana matakwa yake na tungependa kwamba apate huduma katika hospitali ambayo ina wataalamu ambao ni wabobezi zaidi ya sisi, ili kwamba matakwa yake apate kutimia. Kwa tunafanya mawasiliano na hizo hospitali za huko nje, tutatafuta daktari ambaye ni mbobezi wa kupindukia katika dunia na tutampeleka Pascal huko kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa. Mimi naona sina la zaidi.
Labda niongezee tu, nimekumbuka wakati napita mle ndani nimekutana na watu wawili ambao wana kesi zao unique. Mmoja ni mtoto au kijana wa kutoka Manyara nafikiri, lakini ni mwanafunzi wa form 6 na yeye amesimamiwa na kitengo ambacho kakaangu hapa nakiongoza, na sasa ana matumaini makubwa ya kuweza kurejea nyumbani akiwa ni mzima. Kwa hiyo kuna muda kidogo tu anaendelea kuhangaika naye kuona dawa zinavyoendelea na nini, lakini ameniambia changamoto yake ni ada, sababu alikuwa yuko form 6 akalazimika kusitisha masomo ili aje kupata matibabu. Kwa hiyo tumemwahidi ada yake ataipata ili aweze kuendelea masomo yake ya form 6, ni kama 1,600,000. Lakini pia nimemkuta mzee mmoja ambaye yeye ameshatibiwa na alikuwa na tatizo kama la Pascal. Ameshatibiwa na amepona, na alikuwa anahitaji pia gharama zake kama 1,300,000 nafikiri, ambao nafikiri kesho tutampatia huyo mzee, tutailipa hapa ili huyo mzee aweze kurejea nyumbani kuendelea na shughuli zake, kwa sababu afya imeshaimarika. Na hii naisema tu kama kuonyesha kwamba wako watu wanaotibiwa Muhimbili na wanapona. Kwa hiyo kwa kesi ya Pascal, kwa sababu ilikuwa ni ajali na mambo mengine kadha wa kadha, na amechukua muda na process ile hapa na pale, ndio maana tunahitaji kufanya consultation zaidi. Sasa nchi tutaijua baada ya mkuu wa idara kuwa ameshapata hospitali anayotaka, ndio itatambulisha nchi, lakini pia gharama zitajulikana pale, na gharama sidhani kama zinaweza kumshinda mwana wa Mungu ambaye ndio mimi niliyoko hapa.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.